Wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba tuweze kuinuka ili tuweze kuomba. Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tunatoa shukrani zetu siku ya leo. Tunasema wewe unastahili ibada kila wakati, na ni wewe Bwana umetuleta umbali huu kwa sababu ya rehema zako nyingi sana juu ya maisha yetu. Mungu wetu, ninajua ya kwamba utazidi kutuongoza vile ambavyo umesema katika neno lako, kutuongoza kwenye ukamilifu, mahali ambapo kila mmoja atajitwalia kimo cha Yesu Kristo. Baba, ninaomba uchunguze maisha yetu yote yasiyofaa, dhambi yoyote katika maisha yetu Bwana, naomba ya kwamba uweze kuitoa kwa jina la Yesu Kristo. Tuoshe kikamilifu kwa damu ya mwanakondoo kila mmoja wetu Bwana, na kila mmoja umvike haki. Tuna shauku ya kuendelea sana Bwana katika hii imani, hatungetaka kukwama mahali pamoja. Shauku ya mteule Bwana ni kuendelea na kujitwalia urithi wote ambao Bwana umetukirimia katika kizazi hiki. Tuko na shauku kwa ajili ya mambo hayo, na ulisema ya kwamba wale ambao wana shauku kwa sababu ya mambo ya haki wamebarikiwa, na ya kwamba Bwana utawajaza, utawashibisha Bwana, utawaridhisha. Ninaomba Bwana ukutane na mahitaji ya kila mmoja wetu. Asante Baba, ninaomba ya kwamba kupitia neno lako uweze kusema na mioyo yetu. Najua mahitaji yaliyo ndani yetu, basi shughulikia hitaji la kila mmoja wetu. Tuahimidi jina lako, tuwasema unastahili, nikiomba ya kwamba uweze kujitwalia mamlaka juu ya kila mmoja wetu. Asante Baba, tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika Wafalme kitabu cha pili na mlango wa 22. Wafalme wa pili mlango wa 22. Kwanza tusome mstari wa kwanza mpaka 10, baadaye nitasoma sehemu nyingine. Inasema hivi kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 10. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala, akatawala miaka 31 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Yedida binti Adaya wa Boskathi. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake, wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Ikawa katika wakati wa mwaka wa 14 wa mfalme Yosia, mfalme akamtuma Shafani mwana wa Azalia mwana wa Meshulamu mwandishi nyumbani mwa Bwana akisema, enenda kwa Hilkia kuhani mkuu ili aihesabu fedha yote inayoletwa nyumbani mwa Bwana ambayo mabawabu wameipokea kwa watu. Tena waitie ile fedha katika mikono ya wafanyakazi wanaosimamia nyumba ya Bwana, wakapewe wafanyakazi waliomo ndani ya nyumba ya Bwana, ili wapate kupatengeneza mahali palipobomoka ndani ya nyumba. Wapewe maseremala na wajenzi na waashi, ili kununua miti na mawe yaliyochongwa, wapate kuitengeneza nyumba. Lakini hawakuulizwa habari za ile fedha waliokabidhiwa, maana walitenda kazi kwa uaminifu. Naye Hilkia kuhani mkuu akamwambia Shafani mwandishi, nimekiona kitabu cha Torati katika nyumba ya Bwana. Hilkia akampa Shafani kile kitabu, naye akakisoma. Shafani mwandishi akamwendea mfalme, akamletea mfalme habari tena, akasema, watumishi wako wamezitoa zile fedha zilizoonekana ndani ya nyumba, nao wamewakabidhi wafanyakazi wanaoisimamia nyumba ya Bwana. Kisha Shafani mwandishi akamwambia mfalme akasema, Hilkia kuhani amenipa kitabu. Shafani akakisoma mbele ya mfalme. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka niendelee kusoma kidogo mistari mingine minne kutoka mstari wa 11. Nimesema tuketi chini tusisimame sana, lakini acha nisome kutoka 11 mpaka 14.
Ikawa mfalme alipokwisha kuyasikia maneno ya kitabu hicho cha Torati, alirarua nguo zake. Mfalme akamwamuru Hilkia kuhani na Ahikamu mwana wa Shafani na Akbori mwana wa Mikaya na Shafani mwandishi na Asaya mtumishi wa mfalme, akasema, enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya Yuda yote katika habari za maneno ya kitabu hiki kilichoonekana, kwa kuwa hasira ya Bwana ni kubwa aliyotukasirikia, kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia maneno ya kitabu hiki kufanya kama hayo tuliyoandikiwa. Basi Hilkia kuhani na Ahikamu na Akbori na Shafani na Asaya wakamwendea na Hulda nabii mke, mkewe Shalumu mwana wa Tikva mwana wa Harhasi mtunza mavazi ya mfalme, naye alikaa Yerusalemu katika mtaa wa pili, wakasema naye. Kwa hivyo baada ya kusoma hayo, singetaka kusoma kuendelea kupita hapo, lakini ukiwa na nafasi ukienda nyumbani unaweza kusoma huo mlango wote. Ningetaka kuongea juu ya Hulda nabii mke na kitabu kilichopatikana. Tunaona hapa mfalme anaitwa Yosia, Josiah. Na huyu mfalme ametumana ili kazi ya kurekebisha hekalu ifanywe, kwa sababu hekalu lilikuwa limebomoka hapa na pale. Sasa ni kufanya repair hapa na pale, na wakati ambapo jambo hilo linaendelea ndipo wanapata kitabu kule ndani. Na kwa sababu hatuishi katika historia, nabii anasema Mungu ni Mungu wa historia. Ni kweli, kwa sababu yale Mungu alifanya katika historia huwezi kuyakataa. Mungu ni Mungu wa historia na ni Mungu wa sasa. Alifanya wakati uliopita, lakini hakukoma kufanya wakati huo, anaendelea kufanya hata siku ya leo. Ni Mungu wa historia na pia ni Mungu wa leo. Kwa hivyo wakati tunasoma Agano la Kale, tunafaa kusoma Agano la Kale tukiwa na mawazo ya Agano Jipya, kwa sababu ni kivuli, ili tuweze kuona kile ambacho kinaonyeshwa katika picha hizi za Agano la Kale. Sasa kama mfalme huyu Yosia, na huyu ni mmoja wa wale ambao walikuwa ni wenye haki na alikuwa ni mfalme wa Yuda, maana sasa hapa kufikia hapa kwa muda mrefu Israeli ilikuwa imepasuka, imekuwa mataifa mawili. Na hapa ameona ya kwamba katika hekalu kuna sehemu za hekalu zimeharibika, zinahitaji kurekebishwa, na kwa hivyo wakaanza kuokota pesa ili waweze kufanya kazi hiyo ya kurekebisha, na palikuwa na wafanyakazi wa kufanya jambo hilo, na akatumana waende wakarekebishe. Na ikiwa wanarekebisha hekalu, tunafaa kuona jambo hili. Hekalu ni mahali ambapo Mungu anaishi. Ndio sababu waliposimamisha maskani ile ya Musa, utukufu wa Shekina ukashuka. Lakini maskani haikuwa ya kudumu, kwa sababu walikuwa safarini wakienda katika nchi ya ahadi. Walipoingia nchi ya ahadi baada ya miaka mingi, sasa kupitia Daudi na Sulemani wakajenga hekalu la kudumu. Na ule utukufu wa Shekina ambao ulikuwa umeingia katika ile maskani ya Musa ukaingia katika hekalu. Lakini Biblia inasema, na unaweza kusoma Matendo 7 mlango wa 7, Mungu haishi katika mijengo iliyojengwa kwa mikono ya binadamu. Yaani maskani halisi ya Mungu sio mjengo kama huo. Maskani halisi ya Mungu ni mwili. Wakati Yesu alikuwa hapa alisema, akawaambia Wayahudi waangamize hekalu na ataliinua baada ya siku 3, na hiyo alikuwa anamaanisha mwili wake. Na Yesu alipoondoka hapa duniani, baadaye alishuka kama Roho Mtakatifu, akaingia ndani ya kanisa lake, na kanisa lake likawa maskani ya Roho Mtakatifu. Ndio sababu Biblia huwa inatuambia ya kwamba ninyi ni maskani ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, sasa wewe ndiwe unambeba Roho Mtakatifu, wewe ndiwe maskani ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wakati hapa tunaona wakirekebisha hekalu kwa sababu limepata limeathirika hapa na pale, limebomoka sehemu zingine na wanaziba sasa, ni sawa na matengenezo ya nyakati saba za kanisa.
Kanisa nimesema ni maskani ya Mungu aliye hai hapa duniani. Na kupitia nyakati saba za kanisa, kanisa liliondokea imani ya asili, kwa hivyo likapata mianya mingi, na hiyo mianya ikaleta mafundisho ya uongo, ikaleta utatu na yale mambo mengine yote ya uongo, na kuabudu sanamu na kubatiza watoto na mambo ambayo si neno la Mungu, ni mianya. Na baadaye Mungu akaanza kutuma watengenezaji waweze kurekebisha hili kanisa ambalo limeondokea imani ya asili, wakaanza kurekebisha vile wanafanya wakati huyu mfalme ambaye anaitwa Yosia, wakaanza kurekebisha. Na huyu mfalme, kama ukisoma Biblia unaweza kuona ya kwamba baada yake hakuna wafalme wengine wazuri waliinuka, na baada yake Yuda ilitekwa. Yuda ilitekwa na Nebukadneza na ikaisha. Yeye ndiye alikuwa mfalme wa mwisho, mtu mzuri ambaye anaweza kuaminiwa. Kutoka hapo Yuda ikatekwa. Kwa hivyo hapo wakati ambapo wanafanya marekebisho haya ni karibu mwishoni, tuseme hivi, kama tungekuja katika Agano Jipya, ni karibu mwishoni mwa Agano Jipya, kwa sababu baada ya hapo ni maangamizi. Kile kinakuja ni maangamizi. Tunajua siku ya leo tunaishi mwishoni mwa dahari, na siku ya leo kanisa la Mungu aliye hai wameshatoka kipindi cha matengenezo, tumekuja wakati wa kurejeshwa. Na wakati walikuwa wanaendelea kumalizia hiyo kazi ya kukarabati hekalu, hapo ndipo walipata kitabu cha sheria ya Musa ambacho kilikuwa kimepotea. Kilipatikana mle ndani, ni kitu ambacho kilikuwa kimepotea. Na kama kitabu kimepotea, basi watu wanaweza kwenda nje ya neno wasijue la kufanya, kwa sababu hawana kitu cha kuwaongoza. Na ukiondoa neno miongoni mwa watu, wanaweza hata kuabudu sanamu, kwa sababu hawana kitu cha kuwaongoza. Na hawa watu wakati walikuwa wanaendelea na marekebisho, kitabu kikapatikana. Wakati nabii alikuwa hapa duniani, alizaliwa katika kizazi cha Wapentekoste. Alikuwa miongoni mwa Wapentekoste, na Wapentekoste ni sehemu ya marekebisho. Marekebisho ni Luther na Wesley na Wapentekoste. Alizaliwa miongoni mwa Wapentekoste, na wakati marekebisho yanaelekea mwisho, kwa sababu anasema hatua ya mwisho ya marekebisho ni Wapentekoste, kitabu kinapatikana. Kile kitabu kikapatikana wakati ule, na ndiyo sababu mfalme alitumana kwa yule nabii mke ili aweze kulipelekewa kile kitabu, aweze kuleta maana yake, kwa sababu neno la Mungu huja kwa nabii. Ajabu ni kwamba wakati huyu mwanamke alikuwa duniani, huyu ambaye anaitwa Hulda na ni nabii mke, Yeremia pia alikuwa duniani. Na hawakutumana kwa Yeremia, walitumana kwa huyu mwanamke, kwa sababu ni Mungu angetaka kutoa picha fulani kwa ajili ya Agano Jipya. Maana Agano la Kale ni kitabu cha ukombozi, ni kitabu cha ukombozi. Na hata mume wa huyu mwanamke ambaye anaitwa Hulda alikuwa na uhusiano wa damu na nabii Yeremia, na nabii Yeremia alikuwa ni nabii mkuu katika nchi. Kwa hivyo wakati marekebisho yanaenda kufika mwisho, wakapata kile kitabu mle ndani. Kama siku ya leo marekebisho ya mwisho ni wa Pentekoste. Nabii anasema katika mihuri saba ya kwamba kitabu cha mihuri saba hakingefunuliwa mpaka wakati wa madhehebu uishe, na wakati wa madhehebu unamalizia na Wapentekoste, na Wapentekoste ni hatua ya mwisho ya marekebisho. Hapo ndipo kitabu kinapatikana. Mihuri saba inafunuliwa ili kuonesha kile ambacho walikosa kuona kupitia nyakati saba za kanisa, kile ambacho kilipotea, ukweli ambao ulipotea kupitia nyakati saba za kanisa kwa sababu ya Warumi, sasa unapatikana tena. Na ningetaka tusome hapa nukuu ya ujumbe. Ujumbe mmoja hapa ambao nafikiri, hebu nione, unauliza kwa nini ilibidi iwe ni wachungaji. Nafikiri ni hapo kama sijakosea, ni ujumbe huo ndio. Nabii anasema why it had to be shepherds. Kwa nini ilibidi iwe ni wachungaji? Ya kwamba wakati Yesu alizaliwa kule Judea, wale watu wa kwanza kufahamishwa ya kwamba Yesu amezaliwa walikuwa ni wachungaji wa kondoo kule katika milima ya Judea. Na katika huu ujumbe nabii anakuja mahali aya ya 263 anasema jambo hapa, Kumbuka tunaongea juu ya Hulda Nabii Mke na kitabu kilichopatikana. Sikiza hapa. When those seven mysteries back through those seven church ages, anasema wakati hizo siri saba kupitia hizo nyakati saba za kanisa, there were seven hidden mysteries. Anasema kulikuwa na siri saba ambazo zimefichwa, na siri saba ambazo zimefichwa ni mihuri saba, kwa sababu kila muhuri ukifunuliwa kuna siri ziko ndani ya ule muhuri, seven mysteries. Na anasema I'm writing a book of it, anasema ya kwamba na ninaandika kitabu kuhusu jambo hilo, na tunajua kuna kitabu cha mihuri saba. And a great theologian said to me not long ago, na mwanatheolojia mkuu majuzi aliniambia, Brother Branham, ndugu Branham, see how Satan will try to jack you off the road. Sasa na huyu mwanatheolojia alikuwa anatumiwa na shetani ili kujaribu kuondoa nabii kwenye barabara. Ndio sababu huwa tunasema hawa wanatheolojia sio watu wa Mungu. Hawa ni sawa na Mafarisayo ambao walikuwa wanajua Torati lakini hawakuwa na ufunuo wa kiroho. Walijua maandiko yamesema hivi na vile, lakini hawana tafsiri ya kiroho, kwa sababu wakati Yesu alikuja walimkataa, na yeye ndiye alikuwa kutumia kwa maandiko ya manabii. Sikia hapa, see how Satan will try to jack you off the road. Unaona vile shetani atajaribu kutoa kwenye barabara. Unajua chochote ambacho si neno kikiletwa, haijalishi ni nani analeta, huyo ni shetani anamtumia kuweza kukuondoa katika ahadi ya neno. He said, Brother Branham, you know what? I believe the Lord will reveal to you what we are to do next. It will be some great secret that is hid in under these seven seals. Huyu mtu anaambia ndugu Branham, ninaamini Mungu atakuonesha tutafanya nini kutoka hapa, na ninaamini itakuwa ni siri kubwa sana iliyo chini ya mihuri saba. Na wakati huo mwanatheolojia anaambia nabii hivyo, mihuri saba imefunuliwa tayari. Lakini huyu bwana anataka kuonesha ya kwamba kuna jambo tofauti, sio hilo. Na huyo ni shetani, kwa sababu ni kama anasukuma nabii ili nabii aongeze kwa neno. Na maandiko yametoa onyo katika Ufunuo 22, usiongeze kwa neno na usipunguze. I said, na nikasema, no, that isn't brother. Akasema sivyo ndugu. He said, yeye naye akasema huyu mwanatheolojia, it will be something that is not even written in the word. Akasema kitakuwa ni kitu ambacho hata hakijaandikwa kwenye neno. Sasa unaona anaalika ndugu Branham, ndugu Branham aweze kuongeza mambo ambayo ni kinyume na Biblia. Na huyo ni shetani. Lakini nabii anasema hivi, I said no, no, you forget. Anasema la, wewe unasahau, whosoever shall add one word or take one word away. Unasahau yeyote ambaye ataongeza neno moja ama kutoa neno moja. Unajua Mungu vile amesema, alisema ukiongeza neno moja utaongezewa mapigo, ukipunguza neno utatolewa kwenye mti wa uzima. Nabii anasema hivi kwa habari ya mihuri saba, na tunasema hapa ni kitabu kilichopatikana. Anasema hivi, see it is already in there. Anasema ni kitu ambacho kiko ndani ya neno, kama vile ambavyo alipata kitabu katika hekalu. Anasema it is already in there, ni kitu ambacho kiko pale ndani, but the reformers has failed to see it, lakini watengenezaji wameshindwa kukiona. Na hiyo ndio sababu wakati walikuwa wanafanya kazi hapo na wamefika mahali ambapo wamepata kitabu, na baada ya kupata kitabu hawaelewi, wakaweza kutafuta nabii, wakapata nabii mmoja mke, wakatumana kwake. Ni vile nabii anasema kitabu hiki hakiwezi kueleweka mpaka nyakati za madhehebu ziishe, tuingie kizazi cha kinabii, prophetic class. Na ndio sababu anasema kitabu hiki si cha kueleweka na kila mtu. Anasema itachukua tabaka la kinabii kuweza kuelewa kitabu. Anasema it is already in there, jambo hilo liko pale ndani, but the reformers has failed to see it, they did not live long enough to see it. Anasema lakini warekebishaji, watengenezaji wameshindwa kuona jambo hili, na anasema ya kwamba hawakuishi kutosha ili waweze kuliona. Na mahali pengine anasema hata kama wangeishi kutosha bado hawakuwa manabii. Lazima tungeingia prophetic age, kizazi cha kinabii, kuweza kuelewa jambo hili. Nafikiri tunaona jambo hilo.
Ya kwamba wamepata kitabu wakati wanaendelea na marekebisho ya hekalu, wamepata kitabu hawaelewi, wanataka kuelewa. Unaona? Na wakatumana kwa huyu nabii mke. Na kulikuwa na Yeremia, lakini wametumana kwa huyu kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kuonesha kwa ajili ya Agano Jipya. Ukisoma Agano la Kale lazima uone ni picha ya Agano Jipya. Ni ufunuo wa siri ya Kristo. Na hawa watu wote wanatumika hapo hawajui wanaonesha mpango wa ukombozi. Wanajua ni watu wazuri wa Mungu, wanajua Mungu aliwatoa Misri akawaleta nchi yao, wanajua wana hekalu, wanajua wana torati ya Musa, wanajua siku moja kuna ahadi ya kwamba Mesia atakuja, lakini hawajui ya kwamba katika maisha yao na haya mambo yanayofanya pale wanaonesha mpango wa ukombozi. Sasa wakati kitabu kimepatikana na hawaelewi maana yake, huyu mfalme anatumana kwa huyu nabii mke ambaye anaitwa Hulda ili aweze kueleza maana ya hiki kitabu, wajue mapenzi ya Mungu, wajue nia ya Mungu, ili wajaribu kuishi kulingana na neno. Na wakaenda kwake. Alikuwa anaishi kule Jerusalem. Biblia inasema ya kwamba mumewe alikuwa kazi ya mumewe kule Jerusalem ilikuwa ni kutunza mavazi ya mfalme. Kiswahili kinasema hivyo, lakini Kiingereza hakikusema hivyo. Kiingereza kinasema keeper of the wardrobe. Najua mavazi, kuna walikuwa na mavazi ya mfalme na mavazi ya makuhani pia pale katika hekalu. Kiswahili kimesema mavazi ya mfalme, lakini Kiingereza hakikusema hivyo. Wakati mwingine tafsiri zinaweza kuleta shida. Na hata hivyo mumewe, hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Na ikiwa huyu mwanamke anasimamia kanisa, kwa sababu mwanamke daima anasimamia kanisa, basi mumewe anasimamia Kristo. Kanisa ni mfano wa mwanamke ni mfano wa kanisa, na mwanaume mwenye haki ama mumewe yabidi awe ni mfano wa Yesu Kristo. Ni kama vile tumesema wiki iliyopita juu ya Daudi na Bathsheba. Daudi anasimamia Kristo, Bathsheba anasimamia kanisa. Na hivyo ndivyo ilivyo hapa. Na mumewe alikuwa anatunza mavazi haya. Naona jambo hilo. Ukiondoka katika haya maisha, kwa mfano, Biblia inasema tukiacha maskani hii, mwili huu, tuna maskani nyingine kule. Ni mavazi. Ni nani anatunza hayo mavazi? Biblia inasema ya kwamba mwili huu wa theophany ni Mungu anakupa, haukuzaliwa na wazazi, ni Mungu amekuwekea ng'ambo ile nyingine. Biblia inasema hivyo ama haisemi? Wakorintho wa pili mlango wa 5. If this tabernacle is dissolved, we have another one waiting, eternal in the heavens. Na ni Mungu alitengeneza, ambaye ni yeye ndiye anatunza wardrobe. That's true. Yeye ndiye anatunza wardrobe kwa sababu anatunza mili yetu ya neno. Nafikiri tunaona jambo hilo. Sasa wameenda kwa huyu mwanamke ambaye ni nabii mke ili aweze kuwapatia tafsiri. Na wakaenda kwake, na walikuwa ni watu watano, na wakapatiwa ujumbe na wanarudi. Ni kama zile huduma tano. Wameenda kwa huyu mwanamke watu watano, na halafu wanarudi ili walete ujumbe kwa yule ambaye amewatuma. Na nabii anasema tena katika nyakati saba za kanisa, anasema zile huduma tano ni vipawa ambavyo viko miongoni mwa biharusi. Anasema these gifts, office gifts, are at the disposal of the bride. Anasema hivyo. So wanaenda pale ili wasikie kutoka kwa huyu na walete ujumbe. Na ni kusema ya kwamba huduma tano ziko miongoni mwa biharusi, kwa sababu hawa unaona walikuwa na connection ama uhusiano na huyu mwanamke, maana walimuendea waweze kupata tafsiri. Na huduma tano ziko miongoni mwa biharusi. Huduma tano ni sehemu ya biharusi, lakini pia wana ofisi, na sio kila mtu ana hiyo ofisi, na hizo ofisi Mungu alichagua kabla ya misingi ya ulimwengu. Na wakati walimuendea pale, angalia hapa, wakati alianza kuleta tafsiri ya neno, kwa sababu nataka uone biharusi siku ya leo. Na ni kusema huyu nabii mke ambaye anaitwa Hulda hapa ni mfano wa biharusi siku ya leo. Tazama, ameletewa kitabu. Ufunuo 10 inasema nini? Inasema Yohana akaalikwa, Aweze kula kitabu kile. Anasema sauti ile ambayo nilikuwa nimesikia mara ya kwanza ikanialika tena, ikaniambia njoo upokee hiki kitabu. Na Yohana akaenda pale akapokea kitabu na akaagizwa ale kitabu kile, na kisha ataanza kutabiri tena. Ni kusema atakuwa sauti ya Mungu hapa duniani, na ni kusema sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Unanifuata? Sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Tumeshaonesha wakati uliopita ya kwamba, na tukanukuu ujumbe hapa, Yohana alikuwa anasimamia biharusi. Kwa sababu Yohana hayuko duniani hapa. Alikufa 100 AD, mwaka wa 100 huko. Hiyo ni kama miaka 70 baada ya Yesu Kristo kuondoka, Yohana akafa. Kwa hiyo Yohana hayuko hapa duniani wakati kitabu hiki kinafunuliwa. Mungu alikuwa amemuinua katika roho kusimamia kanisa. Nabii anasema mtu mmoja anaweza kuinuliwa na Mungu ili aweze kusimamia kanisa. Kama vile Mungu alikuwa anatumia nabii Ezekieli kusimamia nyumba ya Israeli. Anaambiwa lala kwa upande huu usimamie Yuda, lala kwa upande huu usimamie Israeli. Anatumia mtu mmoja kusimamia nyumba ya Israeli yote. Na Yohana anainuliwa hapa kusimamia biharusi wakati wa mwisho. Na Yohana analetewa kile kitabu na anaambiwa ale kile kitabu ili aweze kuanza kuleta ushuhuda wa Yesu Kristo, sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Yohana hayuko hapa. Kwa hivyo ni nani huyu huwa anaitwa Yohana pale katika Ufunuo na ambaye alikuwa anaonyeshwa mambo haya kule Patmo? Ni biharusi siku ya leo. Lakini wewe haukuwako zamani zile, lazima Mungu angetumia mtu kukusimamia. Lakini uko hapa sasa ili uweze kufanya jambo hilo wewe mwenyewe. Nafikiri tunaona jambo hilo. Sasa wakati alipelekewa hiki kitabu huyu mwanamke na akachukua kitabu, najua akiwa nabii mwanamke hapa inamaanisha ni mfano wa biharusi wa Yesu Kristo. Ni mfano wa biharusi wa Yesu Kristo. Nimekuonesha mumewe alikuwa anatunza mavazi na mavazi ni mili. Kuna mmoja ambaye anatuwekea mili yetu ya neno, nimeshasema jambo hilo, na ameletewa hiki kitabu, na wakati alileta tafsiri yake, hii tafsiri ilikuwa na mambo mawili. Ilikuwa na amani na ilikuwa na hukumu. Kama tungeweza kusoma. Kwa sababu alisema hivi, jambo la kwanza, na sitasoma kwa sababu ya wakati, alisema hukumu itakuja hapa katika nchi hii kwa sababu ya maovu yaliyofanywa na wafalme na wale wengine na viongozi wa Israeli. Maangamizi ama hukumu itakuja juu ya nchi hii. Na kutoka hapo haikuchukua muda mrefu, Nebukadneza akaja baada ya huyu mfalme kuondoka, baadaye akaja na akaangamiza Yuda. Na kutoka hapo Israeli haijawahi kutawala dunia tena mpaka siku ya leo, kwa sababu hapo falme nne za mataifa zikaanza kutawala katika ulimwengu, kianzia Babeli kiongozwa na Nebukadneza. Na hata wakati Nebukadneza alitoka, wengine waliingia, mwingine anaitwa Belshaza akaingia. Hapo ndipo Babeli ikaangukia, ili wengine sasa wachukue ufalme. Lakini kutoka zamani hizo Israeli haijawahi kutawala tena katika ulimwengu hata siku ya leo, na haitatawala, ikaanguka wakati huo. Kwa hivyo akaleta ujumbe wa kuonesha ni hukumu inakuja juu ya uso wa ulimwengu, na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Na pia akaleta ujumbe wa amani, akaleta ujumbe wa amani, akasema kwa huyu yule ambaye amewatuma, na huyo alikuwa ni huyo Yosia mfalme, mrudishe huu ujumbe ya kwamba yeye atakufa na amani itakuwa ni fungu lake. Kuna mambo alisema, ingawa huyu Yosia aliuawa katika vita, lakini alikuwa na maneno mema ya kuleta amani kwa huyu mfalme. Na ukiangalia siku ya leo, ujumbe ambao tunaamini, ujumbe una neema na una hukumu. Ndio sababu ukiangalia wingu hili hapa, kuna neema hapa ndani na kuna hukumu. Zekaria anasema jiwe la kilele litakuja likisema neema, neema. Hiyo neema ni ya kina nani? Ni ya biharusi. Ndio sababu hata wale ambao wanaamini ujumbe kama wamechafuka katika ndoa wanapatiwa neema. Nabii alisema aje juu ya hiyo neema? Si ya kila mtu. Alisema ni ya wale wananifuata peke yao. It is only for those who follow me. Hii neema ni selective. See that? Na hili wingu Ni hukumu ya Mungu kwa sababu ni wigi jeupe. Ni hukumu ya Mungu kuonesha ni hakimu wa dunia kama yule ambaye alikuja zamani za Ibrahimu. Amekuja kwa Ibrahimu nyumbani na malaika wawili, na wakati wale wameondoka, Mungu akaachwa na Ibrahimu, na Ibrahimu alikuwa anamuuliza maswali. Ukipata 50 kule Sodoma utawaangamiza? Kwa sababu amesikia nia ya Mungu, anataka kuangamiza Sodoma kama vile ambavyo Mungu ataangamiza kizazi hiki. Si Mungu ataangamiza kizazi hiki? Tukirudi hapa millennium, hakuna watu wa ulimwengu watakuwa hapa, watachomeka. Na wameanza kuonja polepole. Ndio sababu Mungu anatuma moto kule Los Angeles ili kuchoma maeneo ya watu matajiri na wale wacheza sinema wa kule Hollywood. Nyumba zao zimechomwa kabisa. Ni Mungu anawaonyesha kile ambacho kinakuja. Amerika itachomwa, itaisha, na kabla ya Amerika kuchomwa kuisha, California itaenda chini ya bahari ya Pacific. Tunajua hiyo ni hivi yasema Bwana. Sasa wameanza kuonjeshwa, lakini unadhani watatubu? Hawawezi kutubu kwa sababu ni uzao wa nyoka. Lakini Mungu ameanza kutoa dalili na ishara vile ambavyo anataka kufanya. Tunaona jambo hilo. Sasa sikia, hii ni hukumu ya Mungu pia, kwa sababu ndio sababu naona wig hii nyeupe hapa ni hukumu ya Mungu kwa walimwengu ambao wanakataa neno. Na wakati nabii alikuwa hapa duniani, alikuwa analeta, kuna jumbe angehubiri ambazo zinaonesha ni hukumu ya Mungu inakuja. Anahubiri ujumbe the oncoming storm. Naona kibunga kinakuja. Baadaye analeta ujumbe mwingine, shalom. Na anasema hii ni amani kwa biharusi wa Yesu Kristo, na anasema ni siku nyingine mpya ambayo inapambazuka. Anasema amani kwenu ambao mnaamini ujumbe huu. Kwa hivyo kuna neema na kuna hukumu. Na huyu mwanamke Hulda, nabii mke, wakati aliletewa kitabu na akaanza kuleta tafsiri, alileta hukumu juu ya taifa la Yuda, lakini akaleta amani juu ya mfalme. Na wale watu wakasikia maneno hayo na wakarudi. Wameenda kwake na sasa wamerudi, wanaenda na ujumbe. Wanaenda na ujumbe, mambo hayo mawili, na ni kama huduma tano na ujumbe siku ya leo. Wakileta ujumbe kila mahali. Najua siku ya leo tunasema ya kwamba kuna neema, kwa sababu Mungu amefunua neema kwa biharusi wake. Na siku ya leo kuna hukumu kwa wale ambao wanakataa neno la Mungu. Maana ukikataa neema ya Mungu, kile kinasalia ni hukumu ya Mungu. When mercy is spurned, judgment follows. Judgment is next. Yaani huruma za Mungu zikikataliwa, kile kinafuata ni hukumu. Na huruma za Mungu zinakuja kwa njia ya neno kuletwa katika kila kizazi. Yesu akaulizwa katika Yohana 6 na mstari wa 29, tutafanya nini ili isemekane tunafanya kazi za Mungu? Na Yesu akasema, muamini yule ambaye ametumwa. Na Mungu siku ya leo ameleta neno. Na wale ambao wanaamini neno hilo ndio wanafanya kazi ya Mungu na ndio wataepuka ghadhabu ya Mungu. Na wale ambao wanakataa neno, kile kinawangoja ni hukumu na maangamizi. Haleluya. Mungu na atusaidie sana. Sasa tunaweza kuona huyu nabii mke, hayo ndiyo maneno aliyosema. Na angalia hapa, tukileta sasa siku yetu, sasa tuko mwishoni mwa dahari. Na wakati dahari ilikuwa inakuja kufika mwisho, matengenezo ya mwisho ni wa Pentekoste. Na wakati huo wa Pentekoste ndipo hiki kitabu kinapatikana. Kitabu cha mihuri saba, kufunua kile ambacho walipoteza kupitia nyakati saba za kanisa. Tunahitaji hiki kitabu ili tuweze kurejeshwa katika imani ya baba zetu. Na ndiyo sababu mahali pengine ujumbe unasema nabii huyu atafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza itakuwa ni kufunua mihuri saba, na ya pili ni kurejesha mioyo ya watoto irudi katika imani ya baba zao, mioyo ya baba zao sawasawa na Malaki 4. Kufunua mihuri saba ni Ufunuo 10, kurejesha imani ni Malaki 4, lakini unahitaji Ufunuo 10 ili utumize Malaki 4. Unahitaji neno lifunuliwe kwanza ili moyo wako uweze kurejeshwa. Huwezi kurejeshwa bila neno. Na ndio sababu Wapentekoste wakati walifikiria, wakati kizazi cha Laodikia kilianza 1906, wakafikiria ya kwamba Wapentekoste wakafikiria ya kwamba sasa wamerejeshwa katika imani ya mitume. Anasema haingewezekana.
Kwa sababu watu hawa ambao wanafikiria wamerejeshwa, jambo la kwanza, nabii ambaye alifaa kwanza atumwe awafundishe neno, ili akifundisha neno Roho Mtakatifu amiminike baadaye kuhuisha neno hilo, hata hakuwa amezaliwa na hakuwa ametumwa, na hapo wanasema wamerejeshwa katika imani ya mitume. Hiyo haiwezekani. Jambo la kwanza ni neno kurejeshwa, na waaminio waamini hilo neno, na kisha Roho Mtakatifu anakuja juu ya hilo neno, linafanywa hai, na hilo neno likifanywa hai, basi wanarudi katika imani ya baba zetu. Tunaweza kusema watoto wamerudi nyumbani, wamerudi katika kitabu cha Matendo. Na sasa wakati bi harusi analetewa hiki kitabu, kama yule mwanamke akiletewa hiki kitabu, na hiki kitabu tunasema ni ukweli ambao ulikuwa umepotea, the lost truth. Ukweli huu sasa umerejeshwa na analetewa hapa. Nabii anasema bi harusi atakuwa na nia ya Kristo na atajua la kutenda na neno. Na huyu mwanamke alijua la kutenda na neno. Ndio sababu alitumana, muende kwa yule ambaye amewatuma, mfanye hiki, mfanye hiki, mfanye hiki. Ni bi harusi siku ya leo ambaye anapokea neno, anajua la kutenda na neno. Na bi harusi siku ya leo anakuwa sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Jambo la kwanza, kwa sababu ya hili neno ambalo limefunuliwa, anapata nia ya Mungu, anapata nia ya Kristo. Sijui kama unaamini Adam alikuwa na nia ya Mungu. Mungu, Biblia inasema ya kwamba wakati alikuwa ameumba wanyama na kisha akaleta mwanadamu, na kisha Mungu akaanza kuleta wanyama kwa Adam ili Adam apatie wanyama majina. Sio Mungu, Adam apatie wanyama majina. Na Adam anaangalia mnyama, anaangalia characteristics, tabia za mnyama, anamuita kitu fulani, na hakuna mahali Mungu alikuwa anakosoa. Kwa nini? Kwa sababu Adam alikuwa na nia ya Mungu ndani yake. Alikuwa amejaa na Roho wa Mungu hivi kwamba yale anafanya ni yale Mungu angefanya kama Mungu ingekuwa ni yeye anafanya hivyo. Anaangalia simba anamuita Leo, na Mungu anasema hiyo ni sawa. Anaangalia mwingine anamuita jambo lingine. Na wanyama ni mabilioni kwa dunia, na Adamu anawapatia majina wote kwa sababu alikuwa na nia ya Mungu, na ndio sababu anaitwa Mungu mdogo. He was an amateur god. Na siku ya leo wakati kitabu hiki kinarejeshwa, ni kusema ni kile Adamu alipoteza, na sasa kinarejesha nia ya Kristo ndani yetu. Ikirejesha nia ya Kristo ndani yetu, unajua la kutenda na neno. Je, Adamu alijua la kutenda? Ndiyo, alijua la kutenda. Alijua la kutenda kwa sababu alipatiwa hii dunia aweze kuitawala. Kwa hivyo alijua la kutenda juu ya uso wa dunia kwa sababu ya nia ya Mungu kuwa ndani yake. Na nia ya Kristo ikiwa ndani yako na ndani yangu, unajua la kutenda na neno. Unajua namna ya kujiendesha. Unajua ufanye nini katika kila hali ambayo inaibuka, unajua la kufanya na neno. Na wakati huu nabii ulitolewa, huyu mfalme anaitwa Yosia ambaye alikuwa ni mtu mwenye haki, hakuishi sana. Alienda akaingilia vita ambavyo si vyake, akauawa. Akauawa na hakuwa mtu mzee, akaondoka katika ulimwengu. Lakini unajua Biblia inasema mahali pengine katika Isaia ya kwamba wakati mwingine Mungu huwa anaondoa mtu hapa duniani mwenye haki ili asishuhudie uovu ambao utakuja baadaye. Ule uovu ambao maangamizi ambayo yatakuja baadaye, mtu mwenye haki anaweza kuondolewa asije kushuhudia hayo ambayo yatakuja baadaye. Huyu mfalme akaondolewa, Yuda ikaangamizwa, wakatekwa, wakahamishwa, wakapelekwa kule Babeli. Baada ya huu nabii kutolewa na huyu mwanamke. Baada ya huyu mwanamke kutoa huu nabii, mwisho ukaelekea, na huyu mfalme akauawa, na Yuda ikatekwa na wakahamishwa. Yeye ndiye alileta huu nabii. Na angalia siku ya leo, biharusi analetewa hili neno, siri za Mungu zinaingizwa ndani yake na zinafanywa hai na Roho Mtakatifu ili aweze kuwa sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. We together? Ni nini kinafuata hili jambo? Ni maangamizi hapa duniani. Biharusi atanyakuliwa, na kile kinafuata hapa ni muhuri wa sita, na ni dhiki kuu, na ni maangamizi hapa duniani. Baada ya unabii wa biharusi ni maangamizi hapa duniani. Ndio sababu mahali pengine Yesu akiongea juu ya the Great Commission, ile agizo kuu, Alisema injili hii itahubiriwa kila mahali. Injili si ile ya kina Billy Graham, hiyo sio injili. Hiyo ni injili ya kijamii. Hiyo ni lecture wanapatia watu. Injili ni neno lililo hai likihubiriwa. Anasema injili hii itahubiriwa kila mahali na ndipo mwisho utafika. Nabii anasema bi harusi atakaa hapa kwa muda mfupi baada ya mlango wa neema kufungwa, akishuhudia wale ambao wamepotea, preaching to the eternally lost. Na mwisho unafika. Mwisho unafika baada ya jambo hilo, ili sasa bi harusi aweze kuondoka kwenye jukwaa, muhuri wa sita uanze kufanya kazi. Na nabii anasema muhuri wa sita ni muhuri wa hukumu. The sixth seal is the judgment seal. Ni hukumu ya Mungu. Vitasa vinaanguka. Na pigo la tatu wa Armageddon nafanyika wakati huu, kuangamiza watu walio juu ya uso wa dunia kwa sababu ya kukataa neno. Huyu mwanamke nabii wakati aliletewa kitabu na akasema maneno hayo, huyo ndio ulikuwa ni mwisho. That was the end. Na siku ya leo kuna mwanamke mwingine, kwa sababu yule alikuwa ni kivuli tu cha mwanamke mwingine ambaye ameletewa kitabu kilichopatikana. Na tumeona nabii akisema kitabu hiki ni kile ambacho watengenezaji walishindwa kuona kupitia nyakati saba za kanisa. Sasa kimekuja hapo wakati wa mwisho na kimeletwa kwa mwanamke mwingine ambaye anaitwa bi harusi ili aweze kukipatia tafsiri. Anapatia tafsiri namna gani? Kwa kufanyika jambo hilo. Nabii anasema Mungu ndiye anajifasiria neno, na namna yake ya kutafsiri neno ni kutimiza kile alikuwa amekusudia. Ndio sababu tunasema kuna fold moja ama kuna sehemu fulani ya muhuri wa saba ambayo inatimizwa na bi harusi. Nabii alitimiza ya kwanza, mwaliko kutuletea ujumbe. Hapa hakuna mtu alileta ujumbe, ni sisi ni kuletewa, tuliletewa. Hiyo ilitimizwa na ndugu Branham. Lakini sasa kuna sehemu nyingine hapa ambayo inaitwa sauti ya malaika mkuu, na hiyo inatimizwa na bi harusi. Na hiyo ndiyo ya mwisho kabla ya kufufuka kwa wale ambao wamelala ndani ya Kristo na mili yetu kugeuzwa ili tuweze kwenda kule angani. Ni nabii mke katika majira haya. Nilikwambia siku nyingine bi harusi ni nabii pia. Sijasema mjumbe wa nane, nimesema pia ni nabii. Kwa sababu nabii ni nani? Ni yule ambaye anajiliwa na neno la Mungu. Kitabu kimeenda wapi siku ya leo? Sikia vile nabii anasema, ile siri Mungu alikuwa nayo imewekwa ndani ya moyo wako. The word comes to a prophet. Siri ya Mungu inawekwa ndani ya bi harusi. Nabii anasema hii ndio siri, neno liko ndani ya bi harusi na ana nia ya Kristo. Ndio sababu tunaitwa prophetic class. Bi harusi ni tabaka la kinabii, niseme hivyo kwa sababu labda nikisema nabii itakwaza mtu. Niseme bi harusi ni tabaka la kinabii na analeta sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Maangamizi yatakuja baadaye wakati sisi tunaondoka katika jukwaa kwa njia ya kunyakuliwa. Acheni tuombe. Nataka tuombe sasa. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo tunasema pokea shukrani na sifa. Unastahili Bwana kwa njia zote. Pokea shukrani kwa sababu Mungu wetu umetujalia neno lako. Umefunua neno lako Bwana liweze kuingia katika maisha yetu. Baba yetu, ninaomba neno hili liweze kuwa na hatamu na mamlaka na utawala ndani ya kila ndugu na ndani ya kila dada. Tusiwe na kitu kingine ambacho tunaweza kujivunia ila neno lako Baba. Lihuishe Bwana kwa njia kamilifu, na hebu Kristo aonekane katika maisha yetu. Tafsiri ya kweli ya neno Bwana inapatikana ndani ya biharusi. Wakati unafanya neno hai na biharusi anaanza kuishi hilo neno bila juhudi zake, lakini chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana umjalie kila mmoja wetu aweze Bwana kuongozwa kwa njia hiyo. Asante Baba, tunajua wewe ni mwaminifu. Angalia mahitaji tuliyo nayo yanahusu maisha haya. Ninaomba Bwana ukirimia kila mmoja mahitaji yake, na wale ambao ni wagonjwa katika mwili, Mungu wetu, ninakusihi unyoshe mkono wako wa uponyaji, uguze kila mmoja na kuondoa maradhi yote, shida yote ambayo yuko miongoni mwetu, ninaomba uweze kuiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na shukurani, tunaenzi jina lako, tunasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.